Ukiangalia mradi huu ambao tunaolima, tuko na changamoto kubwa sana naye ndovu. Ndovu wanatuharibia sana mimea yetu, na wanapotuharibia mimea yetu kila wakati tunapopanda wanatuharibia, na hata tunapoita watu wa KWS hawatusaidii. Tumeendelea kupata hasara nyingi sana, kila mwaka tunapata hasara. Haya, tukiangalia katika tumepanda mahindi, tumepanda savi, tumepanda soko, lakini tukiangalia kwamba vile anga imekuwa kwa hatuoni kama tutafaulu, tunaona kama mvua imekatika. Lakini huu mradi ambao huu wetu wa kuku ambao umetusaidia, tunajua kwamba huu mradi tuna uhakika kabisa lazima huu mradi utasaidia na tutasonga nayo mbele. Na huu mradi najua kwamba lazima kila mmoja atainuka, na kama tuko na vile tuko na watoto wa shule, najua kwamba huu mradi utasaidia hata kupeleka watoto shule, kupeleka watoto makoleji. Maana huu mradi tukiendelea na tukisimama nao, naona kwamba hakika tuna imani Mungu tutaendelea kubarikiwa zaidi. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunaomba ikiwezekana tena mara nyingine tupate hata mbuzi za kusaidia maziwa zaidi, na tukipata mbuzi za maziwa zaidi tupate kuendelea na tuende katika kiwango cha juu. Hata sio mambo hii mradi nyingine ya kulima, hii mradi nyingine ya changamoto za ndovu, tuachane naye, tusimame na mradi wa kufuga peke yake. Maana tunajua kwamba huwa haubatishi, hawana changamoto ngumu, hawana kazi ngumu, bali tu tukisimama nao tu, inajua kwamba huu mradi utatufanikishia kwa kila jambo.
So ndani ya miezi 6 tutafanya ile inaitwa follow up. Tutakuwa tunatembelea vikundi vyenu, tuone ni nani ameanza kutoa mayai, tuone ni nani ameanza kutoa vifaranga, tuone nani kuku zake zinafanya vizuri.
Problem itakuwa ni wale wako.
Sawa sawa, eh? Na kama kuna challenges tuanze kuzipata na mapema, na mkue wazi, mseme mnapitia challenge gani, changamoto gani mnapitia, ili tuweze kuwasaidia.
Na matumaini yetu ni kwamba tutaweza kuimarisha kilimo chetu cha kuku. Kama vile ambavyo mnaelewa, kuna kubadilika kwa hali ya anga, eh? Ama mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Na kutokana na haya mabadiliko tunajaribu kutafuta namna ya zile shughuli ambazo tunaweza fanya ndio tuweze kujikimu. Na shughuli moja ni kuingia katika kilimo ambayo hakihusiki sana na hakichukui gharama kubwa sana. Kilinganisha kulima ng'ombe wa maziwa kwa mfano, zile pembejeo na ile effort ambayo unastahili kuweka ndani ya hiyo shughuli, unaona kwamba ni bora zaidi kufanya kilimo cha kuku ambayo wakati mwingi hauna inputs nyingi na sio gharama kubwa kuweza kuendeleza ile kilimo. Cha pili ambacho ni muhimu katika mradi wa Climate Smart ni kuweza kuimarisha hali ya lishe bora katika jamii. Na vile ambavyo tunajua, ukiangalia maneno ya kuku wa kienyeji ni inatupatia very nutritious food. Sababu ni rahisi sana kama mzazi kuweza kumchinja kuku wako ama kuweza kuwagongea watoto mayai waweze kukula ili waweze kupata lishe bora. Sababu siku hizi hatuongei maneno ya food security. We are talking about food and nutrition security. Ule chakula na pia ile chakula kikupatie lishe bora. Sawa sawa. Kwa hivyo ndio sababu kama county government na tukishirikiana na mradi wa Climate Smart tumeweza kusupport vikundi za wakulima ndio waweze kuimarisha kilimo na kuweza kuimarisha hali yao ya nutrition. Cha pili ambacho kinaendelea ni kwamba vile ambavyo kumekuwa na changamoto nyingi, na mmeona vile ambavyo kumetokea changamoto maneno ya COVID-19, mpaka tuweze kusupport wakulima waweze kujiimarisha, sababu wakati kulitokea ugonjwa wa COVID-19 there are a lot of market interruptions, yeah? Lakini kama unategemea kitu kama kilimo cha kuku, ni mradi ambao huhitaji pembejeo kutoka nje, na kwa hivyo you are able to sustain your enterprise kwa urahisi, na ni kitu ambacho unaweza fanya bila gharama nyingi. Kwa hivyo tuko hapa leo and this is a program ya economic empowerment. Tunatarajia kwamba mtaweza kujiimarisha.